Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri ambayo nataka nikufundishe ili ujue kwamba kwa nini kwa muda huu wote umekuwa ni mtu ambaye unapata hasara kwenye maisha, unapata mikosi kwenye maisha, yaani kwamba kila mahali na kila sehemu au chochote unachokifanya kwamba laana inakuwa inakuandama. Inawezekana imefikia hatua kwamba unashambuliwa na magonjwa, unapata hasara kwenye biashara, kila unachokifanya kinadhulumiwa, kinaibiwa, na ukijaribu kupambana na kujituma zaidi unashangaa mara unapigwa ugonjwa. Yaani unashangaa mambo yasiyoeleweka yanazidi kutokea kwenye maisha yako. Inawezekana umeshakaa, umeshatafakari, umeshajiuliza maswali, haya ni nini yanaendelea kwenye maisha yangu? Kwa nini ni mtu wa hivi? Lakini leo nataka nikufundishe kwamba kumbe unawezekana kuna mambo unayafanya kwenye maisha, unavuta vitu vibaya, unavuta laana, unavuta mikosi, na mpaka leo ndo maana inakuandama. Sasa nitakupa pia na siri ya nini ufanye ili maisha yako sasa yageuke na yaanze kufanikiwa. Sasa leo nataka nikwambie kwamba ni kwa nini au kivipi una uwezo wa kupata laana ambayo inaweza iharibu maisha yako. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa 15, nasoma kwa jina la Yesu kwamba lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie na kuyafanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo nitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Anakwambia hivi kwamba utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Anakwambia utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo kwa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo na utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukukemea katika yote utakayoyatia mkononi mwako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Anakuambia hivi, Bwana atakuambatanisha na tauni, na hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiapo kwa kuimiliki. Anakuambia Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga, kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba ni kweli unataka mafanikio, lakini ili ufanikiwe hapa duniani lazima uwe tayari kuziacha, kutoa kafara. Nikiwa na maana gani? Yaani unatoa muda mwingine gharama ya kulipa kwa kuacha vitu ambavyo vinakupa furaha kwenye maisha. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kwamba unapenda upoteze pesa nyingi kwenye pombe, upoteze pesa nyingi kwenye uzinzi, upoteze pesa nyingi kwenda labda kwa waganga, upoteze pesa nyingi labda kufanya vitu, kuwahonga wanawake na kufanya uzinzi. Sasa hayo ni mambo ambayo kihalisia unayaona kama yanakuburudisha, yanakufurahisha, yanakupa nguvu ya kuzidi kufanya kazi, lakini kihalisia yanakuua, yanakuumiza, yanakuteketeza, na mwisho wa mwisho itafikia hatua kila utakachokuwa unakifanya kinazidi kuporomoka, kinazidi kushuka, kinazidi kuharibika kabisa. Ningependa hii siri uijue ili usije ukachota laana na ili maisha yako yazidi kupanda thamani. Sasa ni nini ufanye inapofikia kwamba unaona kila unachokifanya ni laana na hakiendi? Ni njia pekee ya kumrudia Mungu. Na ukimrudia Mungu, ukisoma hiyo hiyo Wakorinto, Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo sura ya 10, amini sura ya 28 mstari wa 13 au 10, inaonekana una uwezo wa kuchota baraka, mafanikio na kibali ukishasikiliza sauti ya Mungu. Kwa hiyo njia pekee ni kuwa mtiifu kwa Mungu wako na kuziishi njia zake. Mimi naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. Nataka mzijue siri hizi. Inawezekana muda mwingine umekuwa ni watu ambao kwamba unapambana kufanya kazi na ukipiga picha tu halisi, lakini matokeo ya maisha yako hayaendani na jitihada. Sasa imefikia hatua kwamba unashindwa kujua ukweli, lakini leo nataka nikwambie maisha yako Hayatobaki kama yalivyokuwa ukiamua kubadilisha mfumo wa maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. See you on the next lesson.